Nitataka nianze mwanzoni, na mwanzoni nitaanza kueleza shetani anafanyaje kazi na Mungu anafanyaje kazi. Unajua, kuna baadhi ya comment ambazo tunakutana nazo, unakuta mtu anasema mmeacha kupambana na shetani, mnaanza kupambana nyie kwa nyie. Sasa swali moja la kujiuliza ni hili: wapi ambapo tutakapokwenda tumkute shetani? Bwana atusaidie. Ndiyo maana wakati mwingine tafuta sana kuwa na ufahamu na uelewa ili kusaidia. Itakuwa ieleweki kuwa unaongea kitu ambacho wewe mwenyewe hukijui. Mimi niwaambie hivi, shetani ni roho, na kama shetani ni roho, inatumia mwili ili kufanya kazi, ambao mwili ambao shetani anaweza akatumia ni iza mwili wako ama mwili wangu. Kwa hiyo ukiniona mimi nafanya vibaya, we jua tu ni shetani anafanya vibaya. Ndio maana mahali popote ambapo kuna ugomvi ama mahali popote ambapo limetokea tukio baya, utasikia watu wanasema shetani amejiinua kati yetu. Kwa hiyo shetani sio ule unayemzani wewe wa mapembe. Shetani ni mtu unayemuona anayefanya kinyume na mapenzi ya Mungu, ama shetani ni mtu unayemuona anayefanya vitu ambavyo vitaleta madhara kwake na kwa watu wengine. Na yapo haya maandiko ya mwanzo ambayo ningetamani sana kuanza nayo. Yapo maandiko ya mwanzo sana ambayo ningetamani sana kuanza nayo ili uje ujue kwamba tukimzungumza shetani tunaongea nani. Bwana asifiwe. Tukizungumza shetani tunaongea nani? Ukisoma Biblia, Biblia inasema kwamba katika Mathayo sura yake ya 16 mstari wa 23, kuna wakati Petro, hebu ngoja niwasomee moja kwa moja ili uelewe kitu kimoja hapa. Mathayo sura yake ni ya 16 na mstari wa 23. Biblia inasema hivi: Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, ukikwazo kwangu, maana uyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Lakini andiko la pili hapa ningetamani tusome Matendo 5 na mstari wake, Matendo sura ya 5 mstari wa 3, anasema hivi: Petro akasema, Anania, kwa nini shetani ameujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani? Bwana Yesu asifiwe. Vitabu vyote vinajaribu kutueleza namna gani shetani anavyotenda kazi na moyo. Petro ameambiwa na Yesu kwamba ayawazi yaliyo mapenzi ya Mungu. Mawazo yanakaa ndani ya akili. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tukisema shetani tunasema wazo lolote ambalo lipo kinyume na lile wazo ambalo Bwana alitaka wewe uwe unaliwaza. Ndio maana ukiwaza kwenda kuzini, wewe bado ni shetani. Ukiwaza kwenda kutenda dhambi, wewe bado ni shetani, kwa sababu imeandikwa kwamba atendaye dhambi ni wa Ibilisi, waraka wa kwanza wa Yohane 3:8. Yaani ukimwona Ibilisi, ukimwona shetani, utamwona kwa macho ya kawaida, ila hona matendo wanayoyatenda watu, utajua huyu ni shetani, huyu yukoje. Na sisi tukisimama na mfano kumkemea mtu, kuna baadhi wanasema watumishi mnakemeana nyie kwa nyie, mkemeeni shetani. Mnakosa kuelewa shetani anaweza kumtumia mtumishi yoyote, shetani anaweza kumtumia mtu yeyote.
Ndio maana natakiwa tuwe tunajichunguza kila itwapo leo. Kwa hiyo shetani sio ule unayemzani wewe wa mapembe. Shetani ni ubaya. Shetani ni kitu ambacho kitawaumiza watu. Bwana asifiwe. Unakuta mfano unaendesha gari lako, unapona kupata ajali mahali, unasema leo shetani alitaka kujiinua. Leo shetani alitaka kujiinua. Umepata ajali, umepona, leo nimemwona Mungu. Hii ina maana kwamba Mungu ni wema na shetani ni ubaya. Ukisoma kwenye kitabu cha Waefeso sura yake ya 2 mstari wa 10 anasema hivi: tumeumbwa kwa sura ya Kristo ili tuyatende matendo mema ambayo tangu hapo Bwana aliyafanya ili sisi tuenende kwayo. Kwa hiyo sisi tulitakiwa kutenda mema. Sisi tulitakiwa kutenda mambo ambayo yatawaletea watu wengine faida, wala sio kuwaletea watu wengine madhara. Wakati shetani, unajua shetani mara nyingi anafanya kazi kinyume na Mungu. Hatujamaanisha kwamba hana nguvu. Tunasema anafanya kazi kinyume na Mungu. Mungu kazi yake ni kuponya, yeye kazi yake ni kutesa. Ndio maana Mungu ni wema na shetani ni ubaya. Hivyo tunapokuwa tunapinga ubaya ambao watu wanayafanya, ni kwa sababu hatuwachukii wale watu, tunataka kuipinga roho mbaya ambayo shetani ametia ndani ya watu. Kwa hiyo Mungu anatumia watu na shetani pia anatumia watu. Na Mungu tutamwona kupitia maisha yako, shetani pia tutamwona kupitia maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu kwenye Biblia waliitwa mashetani kwa sababu walioyawaza na walioyatenda. Watu kwenye Biblia walisema wameona mkono wa Mungu kupitia pia matendo makubwa ambayo yalitokea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikwambie kwamba dhambi unatakiwa kuishinda. Dhambi ni matokeo ya mtu kulitii wazo ambalo shetani ameweka ndani yake. Hiyo ndo dhambi. Dhambi ni matokeo ya wewe kulitii wazo ambalo shetani ameweka ndani yako. Kuna wakati unaweza ukawa unafikiria jambo. Kufikiria kitu haijamaanisha kwamba umeshalitenda. Ndio maana shetani anapambana akufikirishe jambo na baadaye ufanye hatua ya kwenda kulitenda. Bwana tusaidie. Sasa uwe makini sana unapokuwa unafikiria jambo baya. Wewe jua tu shetani anakutafuta. Shetani anakutafuta. Hivyo unatakiwa uwe makini sana. Dhambi tunatakiwa tuishinde. Na fahamu hivi, ukishindwa kuishinda dhambi, ujiandae kupitia maumivu na mateso katika maisha haya na hata maisha yale yajayo. Unajua kuna watu wanajaribu kututia moyo, kutuambia hakuna anayejua nani atakwenda mbinguni. Lakini mimi nataka nikwambie, wewe mwenyewe unajua utakwenda wapi. Kufuatana na kile tu unachokiishi, utajua mimi kwa maisha haya kwa kweli mwisho wangu ni pale. Mwisho wangu ni pale. Utajua wewe mwenyewe kutokana na maisha yako. Sasa nikusii ujue ya kwamba yapo maisha fulani ambayo ukijikita sana kuyafanya ni mbegu unapanda. Aina yoyote ile ya maisha utakayojibidisha katika kuishi, hiyo ni mbegu unapanda. Na ujue kwamba kama kuna wakati wa kupanda na pia kuna wakati wa kuvuna. Kuna wakati wa kupanda na kuna wakati wa kuvuna kilichopandwa. Kwa hiyo tunapanda kwa kutenda. Unatenda nini leo? Huko ndo kupanda. Sasa kuna wakati utakuja uvune ulichopanda. Kwa hiyo jitahidi utumie nguvu yoyote ili uishinde dhambi.
Kuna watu mnasema haiwezekani. Hapana, huwezi ukashindana na maandiko. Bwana asifiwe. Katika Mwanzo sura yake ya 4 mstari wa 5, Mungu anamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Bwana asifiwe. Ngoja nisome hapa. Mwanzo sura yake ya 4 mstari wa 5. Biblia inasema hivi. Mwanzo 4:5. Ngoja nianze 6. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema utapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko. Dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Mungu alichokuwa anataka kumwambia Kaini ni hiki. Nimeshakwambia kwamba kuwaza sio shida. Shetani asumbuki na wewe kuwaza kitu fulani. Shetani anachotaka, wazo unaloliwaza ulitokeze kwenye uhalisia. Weka kitandani uwaze mawazo ya wanawake unavyojua. Sio lengo la shetani. Lengo la shetani anataka utoke uende usini. Lengo la shetani anataka uchukue simu uangalie video chafu. Lengo la shetani, yani shetani anataka action. Shetani anataka ufanye tukio ili akuhesabu kuwa wake. Kwa hiyo huwezi ukazuia mawazo yasikujie, lakini unaweza ukazuia mawazo yasikufikishe kwa yeye, kwa wewe mpaka kuyatii. Mungu ameona hasira ndani ya Kaini. Mungu anaona wivu wa sadaka yake ya kupokelewa ndani ya Kaini, na anamwambia kwamba Kaini, kwa nini una ghadhabu? Bwana asifiwe. Mungu aliona ghadhabu, lakini ile ghadhabu haikuhesabu kuwa dhambi, ila alimwambia dhambi hipo. Dhambi ni nini? Dhambi ni kutenda yaliyo kinyume na Mungu. Dhambi sio kuwaza, ni kutenda, ni kutake action. Bwana asifiwe. Sasa ile kuchukua mpaka hatua ya wewe kutenda dhambi, wewe jua tu unakubali kupanda mbegu mbaya ambayo ikija kuota itakuumiza wewe na ukoo wako na familia yako. Ndio maana tumia gharama yoyote kuepuka kufanya dhambi, kwa sababu ni kitu ambacho chaweza kuleta madhara kwako na kwa watu wengine. Ni kitu ambacho chaweza kukuumiza, na sio wewe tu, na watu wengine wengi. Bwana asifiwe. Mimi ningetamani sana uelewe hivi ya kwamba dhambi unayoifanya wewe ina uwezo wa kukuumiza wewe mwenyewe na kuwatabisha watoto. Kwa hiyo ifike wakati uwe unaepuka kufanya baadhi ya makosa, uwe unaepuka kufanya baadhi ya dhambi, kwa sababu utakuja kuwaumiza watu. Yesu asifiwe. Utakuja kuwaumiza watu wengine na sio wewe mwenyewe tu. Unajua damu ina uwezo wa kupitisha laana kutoka kizazi mpaka kizazi, lakini pia damu inaweza kupitisha baraka kutoka kizazi mpaka kizazi. Jamii nyingi za Kiafrika tunapitia mateso na kuto kuendelea vizuri kwa sababu ya damu ambayo tumekaa kwake. Babu zetu wengi walikalia vitu vya ajabu ajabu, wala hawakumtafuta Mungu. Bwana tusaidie. Sasa epuka sana. Maandiko katika kitabu cha Maombolezo 5:7 anasema baba zetu wamefanya dhambi hata hawapo, na sisi tumeyachukua masumbuko yao, mateso yao, taabu zao, mahangaiko yao. Waliotenda dhambi ni watu fulani, ila wanaokuja kupata madhara ni watu wengine.
Hujawahi kuona mtu anakosa kazi kwa sababu ya makosa ya baba yake, anasema we, sitakupa kazi kwa sababu baba yako alifanya hivi. Kwa hiyo unakuja kupata athara kwa sababu ya makosa ya baba yako, na unakuta kuna mahali mtu fulani wanamheshimu, wanasema wewe kwa baba yako alivyokuwa, kwa kweli nimekupa kitu fulani kwa sababu tu ya wema wa baba yako. Bwana asifiwe. Kuna mtu mmoja ambaye Daudi alimtendea mema mengi sana kwa sababu ya Yonathani. Alikuwa ni mtoto wa Yonathani. Daudi alipokumbuka urafiki wa yeye na Yonathani, yule Shiba na watoto wengine wa bwana Yonathani, Daudi aliwajali, aliwatunza baada ya kufa kwa Yonathani. Hii ina maana kwamba wema ni akiba na ubaya ni akiba. Kuna watu ambao waliuawa eti kwa sababu baba zao walifanya makosa. Bwana tusaidie. Kwa hiyo unapotenda dhambi sio tu kwa sababu yako wewe, inaweza ikakuua na hata watoto wako wakaja wakaishi kwa tabu hapa duniani kwa sababu ya yale ambayo wewe uliacha na yafanye. Ndio maana ifike mahali ujizuie kufanya baadhi ya vitu kwa sababu ya watu wengine. Nikusomee kisa fulani hapa cha Daudi, wakati bado nataka kwenda kuelekeza kitu fulani hapa. Nisome kitabu ni cha Samueli wa pili sura yake ya 11 mstari wa pili mpaka 5, kisha nitaruka 12:1 mpaka 12, kisha nitaruka 16:22 mpaka 23. Nitasoma kwa utaratibu. Samueli wa kwanza sura yake ni ya 11 mstari wa pili hadi 5. Biblia inasema, ikawa wakati wa jioni, Daudi akaondoka kitandani, akatembea juu ya dari ya nyumba la mfalme.